Yes, kama kawaida Mohamed Gawaza hapa naongea, sauti yangu inasikika. Shika peni, shika karatasi, kwa makini kusikiliza kipi kinachojiri leo hii. Ikiwa hujasubscribe kupitia channel yetu, basi unaweza kutembelea YouTube ukasearch Gawaza Brain kisha ukasubscribe pale, kwa sababu itakupa uwezo wa kupata email au message kupitia email yako kwamba kuna video mpya imetolewa na Gawaza Brain, utaenda kuicheki moja kwa moja. Na asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu gawazabrain.com au gawazabrain.blogspot.com katika blog yetu. Unaweza kanicheck kwa namba zangu za simu 0718567689 au kanicheck kwa Vodacom 0743214416 au kanicheck kwa Airtel 0684863138 au kanicheck kwa Halotel 0620320597. Hayo yote ni mawasiliano yangu. Kwa hiyo utakapoona mawasiliano fulani hayapatikani, basi try au jaribu katika namba nyingine, usikate tamaa. Leo hii tunataka kutengeneza mafuta ya nazi, na mafuta ya muhimu kwa sababu yana umuhimu mkubwa sana, sasa kulainisha viungo vya mwili au kwa ajili sana sana kwa watoto wadogo, yanafanya kazi nzuri sana. Vile vile yana harufu nzuri katika upakaji katika mwili na nyingine nyingi kabisa. Unaweza ukagoogle ukapata mafuta ukapata kazi za mafuta ya nazi mwilini. Mimi sitaki kuelezea kazi za mafuta ya nazi, nataka nielezee jinsi gani watu tunaweza tukatengeneza mafuta ya nazi tukiwa nyumbani umerest, bila kutumia jasho, bila kutumia nguvu kabisa. Mafuta ya nazi ndio mafuta ambayo yanaongoza kwa bei kubwa kabisa yakifuatiwa na mafuta ya mawese, kwa sababu lita moja ya mafuta ya nazi inauzwa mpaka shilingi 6,000 mpaka 7,000 katika mikoa ya mjini, na huko vijijini inauzwa kwa bei chini kwa sababu nazi zinapatikana kwa kiasi kingi kingi kabisa. Mafuta ya mawese yanauza mpaka shilingi 5,000 mpaka shilingi 8,000 kwa lita moja. Kwa hiyo mafuta ya mawese na mafuta ya nazi ni mafuta ambayo yanaongoza kwa bei likiwa iliyokuwa juu kabisa. Na mafuta ya nazi vile vile yana muhimu sana kwa sababu yanatumika vile vile katika utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za vipande. Tunaweza tukatumia mafuta haya ya nazi. Sasa tega sikio, shika karatasi, shika peni, jinsi gani mtu anaweza akatengeneza mafuta yake ya nazi. Anatakiwa awe na sufuria, awe na blender au kibao cha mbuzi kwa ajili ya kukunia nazi. Anatakiwa awe na chujio kwa ajili ya kuchujia hiyo tui la nazi. Anatakiwa awe na moto kwa ajili ya kuchemsha tui lake la nazi, mwisho wa siku akaligandisha. Mwisho wa siku anatakiwa awe na friji ili agandishe au akawa na sehemu nzuri ambayo itakuwa inafanya kazi ya kuchuja, ya kugandisha au kuhifadhi mafuta yake ya nazi. Vile vile katika malighafi anatakiwa awe na nazi ambazo zipo safi, nzima kabisa, si nazi zilizooza kwa sababu mafuta yake yatanuka. Vile vile anatakiwa awe na maji kiasi kwa ajili ya kuongeza amount au content ya maji yake. Yes, twende katika procedure jinsi gani mtu anaweza akatengeneza moja kwa moja nazi yake na zikawa fresh kabisa mafuta ya nazi. Ukiwa nyumbani unaweza ukaandaa nazi zako zikiwa safi, zikiwa fresh bila tatizo lolote. Unachukua ka blender kako, ukazibandua zile nazi, ukatia katika blender, ukazichuja, ukazi blend mpaka zikapata zile chembe chembe ambazo unaweza ukazichuja ukapata tui lake la nazi. Au kwa njia ya zamani tunatumia kibao cha mbuzi. Nadhani wengi sana wanafahamu njia hii. Mama anaonaga mama nyumbani anakuta anakuna nazi, anakuna nazi, baadaye anachuja anapata tui la nazi. Kwa hiyo cha msingi tumia minsi yoyote lakini upate tui la nazi. Ukishapata tui lako la nazi utalichuja ili upate lile tui. Yale machicha nazi utayatupa pembeni upate lile tui. Kwa hiyo unaweza kaongeza amount ya maji kidogo katika lile tui ili uje kuongeza kiasi kingi cha mafuta yako. Lakini ukitaka upate pure, inatakiwa mafuta yenyewe kama yenyewe ndio unakuja kuyatumia bila kuongeza kiasi cha maji. Sema ukishapata tui la nazi inatakiwa umwage yale machicha, kisha lile tui sasa lile ndio linalotakiwa lile. Kipi kinachojiri hapo, utakuwa nalo hilo kwa muda, kisha utaliweka katika chombo chako ambacho unataka kuhifadhia, kisha utaliweka katika friji au sehemu nzuri ambayo unaamini kwamba hapa litaganda. Kwa hiyo utaacha kwa siku moja, likiganda sawa, kwa siku mbili likiganda ndio unatakiwa uitumie. Kwa hiyo kwa siku moja, masaa 9, masaa mangapi? Kwa hiyo cha msingi mpaka litakapoganda. Tui la nazi ina tabia moja, likishachujwa huo ukiligandisha linatenga tabaka. Tabaka ya chini kabisa huwa inakaa maji na tabaka ya juu linaganda lile tui ambalo ni pure. Sasa yale maji kuyatoa inatakiwa utoboe pale juu pale kwenye kile tui kiasi kidogo cha tobo, kisha utalishika hivi utalimwaga kwamba maji yatatoka, atabakia tui lenyewe. Kwa hiyo tui ndio mafuta yale. Sasa jinsi gani unaweza kwa extract oil katika tui lile ni kubandika jikoni. Kwa hiyo utachukua lile tui, utatia katika sufuria yako, na utaenda katika moto utalibandika. Na utakapobandika utaona mwenyewe linaanza kuyeyuka. Kwa hiyo linayeyuka, linayeyuka.
Pindi inavyozidi kuyeyuka ndo uchafu unavyozidi kutoka na mafuta inapozidi kupatikana. Kwa mwisho wa siku utakuta mafuta yamejitenga na uchafu na maji yaliyobakia bakia yale yamejitenga. Kwa utatoa ule uchafu wa juu, utatoa yale maji ambayo yalijitenga na mafuta, kisha utaendelea kuchemsha yale mafuta yako yatakuwa fresh, yatakuwa umesha extract oil katika tui la nazi. Na hapo hatua ya mwisho kabisa utakuwa umeshaweza kupata mafuta yako ya nazi yakiwa fresh, yakiwa bila tatizo lolote. Yes, mpaka kufikia hapo niseme huo ndio utakuwa mwisho wa utengenezaji wa mafuta ya nazi ukiwa nyumbani, ukiwa umetulia bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa nini upoteze shilingi 5,000 yako kununua lita moja mafuta? Kwa nini upoteze gharama nyingi 10,000, 50,000, elfu ngapi? Kwa hiyo unaweza kaandaa tu nazi zako tatu, nazi zako ngapi, ukapata mafuta ambayo yapo fresh, yapo pure kabisa, umetengeneza mwenyewe, hawajahadi chemical yoyote. Haya ni mafuta pure. Vile vile mafuta haya yana asili ya kuganda, unaweza kutumia vile vile katika utengenezaji wa mafuta au sabuni za miche. Kwa hiyo haya ni mafuta ya nazi. Mpaka hapo ni hatua ya mwisho. Asante sana mpaka muda huu unanisikiliza. Naitwa Mohamed Gawaza. Unaweza kunipigia kwa namba zangu nilizozitaja mwanzo kabisa au ya Tigo hii hapa 0718567689, au kanicheki kwa blog yangu gawazabrain.blogspot.com au kwa YouTube channel yangu inaitwa Gawaza Brain. Utapata mambo mengi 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 kabisa. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, kwa sababu utakaposubscribe, utakaposhare au kwa comment hapo chini, napata moyo mwalimu wako kwamba kumbe watu wananifuatilia na ninaongeza juhudi. Kwa hiyo huo ni umuhimu wa kusubscribe kupitia YouTube fulani au channel fulani ya YouTube. Yes, big up to wewe.